The next one ni mtu anaitwa Samson. Hawa ni watu ambao they got the privilege kukaa karibu na mtu ako great. Mikal had the privilege to be with the king, lakini hakuwa na neema ya kuhandle that closeness. Samson, Biblia inasema Samson was a man that was great, lakini Samson hakujua how to handle that greatness. Alizoea greatness. Niliwaambia familiarity is knowing someone or something too much. Kuna vile Mungu anaweza kukuweka a gift, an anointing, na ukae level ile unajua mimi hata nikifanya nini, mimi Roho wa Mungu bado atatembea. Hata nikienda nilale nje, hata nikitusi washirika wangu, bado Roho wa Mungu atashuka. That was the mentality, the posture of Samson. Samson alibarikiwa na kitu, lakini hakuelewa ya kwamba even the gift of God upon your life, the calling of God upon your life, lazima uelewe how kutunza mwito wa Mungu iliyo juu ya maisha. Biblia inasema work out your salvation with fear and